Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Nandy hapa. Nandy bwana, ni mtu fulani hivi ambaye kama nilivyokwisha kukwambia kwamba anawahi sana kupotezea, anawahi sana kupotezea. Yaani si mtu wa kutunza vitu moyoni. Ni mtu ambaye anaongea, anatema cheche, anatema sumu, akishamaliza maisha yanaendelea. Si mtu wa kuhifadhi vitu kwa muda mrefu moyoni mwake. So hapa naona bwana ameweza kuposti hapa ni picha pamoja na video mbalimbali akiwa Dodoma huko ambako alienda toka juzi, na I think juzi jana pia alikuwa huko Dodoma, akaweza pia kutuonesha hata idi yake pia aliilia kule Dodoma na nini. Alifikia kwenye hoteli moja kali sana, alikuwa pia na mama yake na nini, waletea hizo video mavyakula mbalimbali ambayo waliweza kupata siku ya jana ya Idi, na akawa anasema anakula sana kwa sababu kuna kreti kama tatu za Serengeti zipo ndani, kwa hiyo zinatakiwa zishuke zote, so anatakiwa kula kushiba. Unaona bwana. Sasa Nandy amekuja hapa na kuposti tu picha yake safi. Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli, alafu wengi wakigusia issue yake pamoja na Wasafi. Nandy ameposti tu alafu anakuja kusema kwamba Dodoma vibe. Yakaja akasema angalia ulivyoikosea heshima hiyo tai, ukisemwa unaanza kulalamika. Yakaja akasema karibu kipenzi, kwa sababu kwamba wow so beautiful, natamani ni mpole Billnass toto hili, kwa sababu kwamba Wasafi wakiona hivyo roho zao zitawauma sana, wanataka ufe. Yakaja akasema wale wa Dodoma tujuane, uzuri huku mvua sio sana, nyie Dar es Salaam naona mmeanza harakati za kilimo, mvua Mungu kawajalia. Yakaja akasema kwamba raha ya kipepeo ni mwanga, raha ya kipepeo ni mwanga, lakini raha ya panya ni giza, raha ya wana wa nuru ni ukweli. Anasema lakini raha ya wana wa giza ni uongo. Yakaja akasema kwamba uache kulialia kwenye mitandao sasa we naye, kwa sababu kwamba ambao hamtaki kuzeeka, tuna chai nzuri kwa ajili ya kufukuza uzee. Okay. Yakaja mwingine pia akaja akasema Nandy nakupenda mno. Anasema we dada ni wa moto na moto wako hauzimiki hata kwa gari zima, hata kwa gari lazima moto. Wewe ni mwanamke na nusu na umejua kupambana kweli kweli hadi hapo ulipofikia na utaendelea kupambana. Wewe ukiumia just feel that pain, kwamba wewe ukiumia just feel that pain for a moment, maana wewe ni binadamu. Anasema na it's normal, kwamba and it's normal, kwamba na ni normal, okay, mtu kuchukia au mtu kufeel pain. Anasema kwamba alafu iachilie na nguvu unayoipata hapo itumie kufanya makubwa zaidi. Umeshasimama sana na Mwenyezi Mungu yuko na wewe na ataendelea kuwa na wewe, ataendelea kukushika mkono, maana anakutumia vyema kuonesha makusudio lake. Unaona bwana. So anasema simama kung'uta vumbi na usonge mbele. Mimi kwa wasanii wote wa Bongo wewe ni namba moja. Sio kitu kidogo mwanamke kusimama kama ulivyofanya. Vita, shida na majaribu tunayokutana nayo tunajua. Kila laheri shujaa wetu wa kike. Mwingine pia akaja akasema kwamba God help me my father in the name of Jesus. Kuwa na huruma juu yangu. Okay, hapa naona anaomba huyu. Mwingine pia akaja akasema kwamba Team Nandy oye. Akaja akasema go tushinde mechi zetu mama, na wao washinde mechi zao. Huyu akaja akasema kwamba Nandy tunakukubali, endelea kuwatesa na kuwaumiza mioyo wanao kuonea wivu na wanao kuonea gere. Da, aisee ni hatari mno.
Why? Yani kwa nini inakuwa hivyo? Mi sielewi sometimes, yani mi sijui, yani watu tunapambania ndoto lakini mi sijui yani watu tunatoka tuishije. Of course ukiwa msanii lazima uongelee, lakini no bwana, sio hivyo bana. Mi mbona najitafuta zee, najitafuta. Mtu kama Gerard, yani mtu kama kakaangu Gerard, mi sijakutegemea kabisa unaweza kuongea kitu kama hivyo. Hivi Gerard, katika maisha yako yote ya tasnia na career yako, ushawahi kuwaza unaweza ukaajiriwa na unaweza ukaajiriwa na nani wewe, na msanii? Sasa hivi umeajiriwa na msanii, usimalize maneno. Unanikandamiza mimi. Huyo msanii angekuwa amekandamizwa, wewe ungekaa kwenye hicho kiti hapo ukamuita bosi. Unajuaje next time mimi naweza nikakuajiri? Unajuaje? Usimalize bro, sisi tunatafuta maisha. Yaani So fair, yani so fair kabisa. Kama mnaona hamna kitu changu kizuri cha kuandika na hakifai katika media yenu, fresh, msiniandike. Msiandike tu, msiniandike, mbona tu fresh. Yani please guys, yani mmeniharibia siku. Alafu sio kila wasanii wafanane, kwamba tusiolewe vipi? Yani kila msanii afanane, kila mtu ana njia yake. Wewe hujui, mnyie mjui mimi ndoto yangu ni ipi. Sio kila msanii afanane na msanii mwingine. Kwa hiyo tuwe hapo wote. Yani vipi nyinyi wazee? Mimi sijapenda kiukweli. Yani sijapenda. Yani nakaa kimya siku zote. Sio kama mimi binadamu, sio kama siumii. Nimefundishwa tu kukaa kimya, lakini this time naona it's too much. Hii ni career yangu. This is my career. Nyinyi mpogo very straight kwenye masuala ya career zenu na hamtaki brand zenu ziguswe. Kwa nini mnachukulia chukulia poa brand za watu? This is bad. Yani this is bad guys. Mi sio mtu wa kuongea au kujibizana au kufanya nini, nakaa kimya, lakini when it comes mtu anapambania ndoto zake, anapambania brand yake, halafu watu wanatoka tu huko wanaandika andika vitu vya kijingajinga. Yani kwa nini? Kwa nini hamwandiki vitu vyangu vizuri? Kwa nini hamviandiki vitu vyangu mimi vizuri? Kwa nini hamwandiki vitu vizuri? Mbona nafanya vitu vizuri vingi? And bad side is, nikiwa na kitu changu kizuri, nikialika media au nikialika blogs, naita hadi watu wenu wanakuja na makamera yao, wanakuja nayo pale, wananishuti, wanachukua content, wakitoka hapo hawaposti. Sasa kwa nini wanachukua hela yangu? Kwa nini wanachukua hicho kijisenti changu kidogo na bado hawaposti? Natuma managers wanawaambia kwa nini hamposti, na bado tena nikiwa na jambo jingine nawaita tena, na bado tena mnachukua hela yangu na mposti, lakini vitu vya kijinga ndo mnaposti.